Hali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele, na kama afya imetetereka basi mimi nakuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Bila shaka hujambo, na sasa nitumie fursa hii adhimu na adimu kabisa kwa kualika moja kwa moja kwenye Kipyenga cha Mwisho, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangaza matukio kadha wa kadha ambayo huwa yamejitokeza kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia ikitupendeza huwa tunavuma zaidi kuitazama michezo yote ambayo itakuwa imeonyeshwa na kisimbuzi cha Azam TV. Mimi ni Hassan Ahmed, kama ambavyo imekuwa ada, mtangazaji kinara, nimejaa tele mithili ya pishi ya mchele, na kwenye Kipyenga cha Mwisho huwa tunakuwa na Osman Kazi ambaye yeye huwa ndiye Pilato anayetupitisha kwenye hayo matukio kadha wa kadha, na leo tupo naye. Ilivyo bahati hii leo studioni pia tumepata wageni ambao ni wanamichezo na watakuja kujitambulisha hapo baadaye ni kina nani, lakini kikubwa kwa sasa ni mwalike Kazi. Habari za wakati huu na karibu sana kwenye Ala.
Nimejaa tele kuliko wewe, nimejaa tele maradufu kuliko wewe. Hasa unajua mimi nakuoneaga gere sana unaposema nimejaa tele mtangazaji kinara, lakini Osman Kazi amejaa tele kuliko.
Kuliko pishi ya mchele. Birthday boy eh? Hivi bado tunaita birthday boy?
Imekuwa nini? Wanasema nini?
Mimi sijui. Keki vipi?
Ndio hivyo.
Au shamaliziwa na kina?
Imeisha. Wakina Mariam Abdul Hakim wameivamia. Wamemaliza bwana.
Hakuna haja sasa ya kutangaza birthday yako kwenye kipenga. Kama hamna keki kaka. Hiyo ni sawa na bure.
Kuna birthday ya Kipenga inakuja.
Birthday ya Kipyenga eh?
Kipenga 10 inakuja. Inakuja mwezi huu inakuja.
Huu mwezi wa 10. Kwa mmefuatana wewe na Kipyenga, birthday zenu
Mwezi huu wa 10. Alhamdulillah. Kipenga alizaliwa Oktoba kama alivyozaliwa Osman Kazi.
zina share mwezi. Tuna
Na alivyozaliwa Mzee Kazi. Nikwambie tu, Alhamisi ijayo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni birthday ya Mzee Kazi.
Mzee Kazi mwenye jina lake.
Mwenye jina lake.
Bana, pamoja na mambo mengine pia nitakuja kukueleza hapo baadaye wageni ambao niko nao studioni ni kina nani, lakini kwa sasa tafuta daftari na peni kwa minajili ya kuja kujifunza sheria kadha wa kadha, lakini matukio kadha wa kadha ambayo pia yalikuwa na ukakasi kwenye michezo mbalimbali ambayo imepita kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wiki hii imekuwa tukiwasema sana waamuzi kwenye michezo mbalimbali ambayo wamechezesha na matukio kadha wa kadha ambayo walikuwa na ukakasi. Sasa leo ndio leo, asiyekuwa na mwana aeleke jiwe. Karibu sana kwenye kitivo hiki cha uchambuzi wa matukio tata ama matukio yenye mazingira magumu. Waswahili wanasema yale matukio yote ambayo yalikuwa kwenye mazingira mwanambiji. Osman Kazi amelivalia njuga hilo na tutakwenda kuyatazama, lakini twenzetu mapumziko. Tukirudi nitakwambia niko na kina nani ambao ndio wageni wetu hapa studio, lakini kwa sasa tunapumzika kiasi, baadaye tunarejea. Asante kwa kusalia papo hapo ulipo, huku ukiselelea matangazo haya jamil kabisa. Kama ambavyo nimekwambia, Kipyenga cha Mwisho kwa sasa ndio kinaunguruma hewani. Jukumu zito ambalo tumepewa leo ni kuona tunakutweza na kukutwisha zigo la maarifa, lakini pia kukukumbusha baadhi ya sheria mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Studioni nilikwambia nina wageni, ninaye Shanel ambaye huyu ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki ama mashabiki wa kutupwa wa Kipyenga cha Mwisho, lakini bila kusahau pia ninaye Salim, naye ni miongoni mwa wanamichezo ambao tumepata bahati ya kuwa nao, lakini pia ni mashabiki wa Kipyenga cha Mwisho, bila kusahau pia ni wanamichezo. Shanel, habari za leo? Mambo yanasemaje?
Salama kabisa. Salama alhamdulillah.
Nimeambiwa wewe ni mwanamichezo lakini pia ni mshabiki wa kutupwa kama si kugaragaza Kipyenga cha Mwisho.
Kabisa sana tu.
Karibu sana studio za Azam TV.
Sio tu, sio peke yangu na familia yangu. Mpaka watoto wadogo.
Unajisikiaje hii leo kwa mara ya kwanza kufika studio za Azam TV?
Nashukuru Mungu. Sijui nisemaje. Yani na feel how I can explain, lakini ilikuwa ni ndoto yangu moja kubwa sana ya kufika kwenye studio za Azam TV.
Kufika hapa.
Vile vile kukutana na watangazaji mahiri kama nyinyi, mzee wa Kipyenga cha Mwisho, Kipyenga Osman Kazi, nimefurahi sana sana sana. Yani I can't explain but nafurahi kuliko.
Umefurahi sana. Yaani pengine kwa kifupi sana unaweza kusema maneno hayatoshi kuelezea namna ambavyo unafurahi.
Exactly.
Salim, mambo vipi?
Naam. Safi.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Umevaa jezi ya Zanzibar hiyo.
Naam.
Ya zamani sana lakini ya sasa hivi mpya huna.
Iko njiani.
Inabidi niongee na ndugu yangu Mr. Sanchez. Unamjua Mr. Sanchez?
Hapana, simjui.
Utamjua tu.
Amletee jezi.
Amuuzie jezi, asimletee.
Amuuzie, achangie pato la uchumi wa buluu. Karibu sana Salim kwenye studio za Azam TV. Na wewe ni mara yako ya kwanza au wewe umekuwa mwenyeji kiasi?
Mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini kuna mwaka fulani tulifanya mashindano ya bunge.
Ndio.
Bunge walikuja hapa, mimi nilidharurika kidogo. Kuna mambo yaliingiliana kwa sikuja. Kwa hii mwaliko wa kuja hapa ni mara ya pili kwa mwaliko, lakini mara ya kwanza
lakini wewe kuingia hapa studio na kuona namna ambavyo watu wanafanya kazi, kuona mandhari ya studio yetu, hii ni mara yako ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Umesikia fahari kiasi gani kwa kwenye studio kubwa kama hii Afrika Mashariki na Kati?
Nimefurahi sana na niliamini kwamba nimekosa ile ya kwanza, nitapata nafasi tena ya kuingia Azam.
Basi mimi nikupongeze, maana Waswahili wanasema fanya la wakati kwa wakati, maana utafika wakati utakosa wakati wa kufanya la wakati kwa wakati mwafaka. Leo umepata nafasi ya kufika na umeitendea haki nafasi ya kufika studioni. Kule nyumbani utakwenda kuwasimulia, au unasemaje?
Kweli kabisa.
Kazi, tuna matukio lukuki hii leo ya kuyatazama na wageni wetu nimeambiwa pia ni wanamichezo upande wa volleyball.
Nikwambie tu.
Ndio.
Wako wanne. Wawili hawa tunao nusu ya kwanza.
Ndio.
Na wawili wataingia nusu ya pili. Sawa?
Kipi ambacho kimekusukuma mpaka ukawiwa?
Ni marefari wenzetu, usipate shida. Ni marefari wenzangu.
Ni marefari.
Sasa naomba huu mpira kwanza niutue.
Autue, na ukiutua inabidi utuame. Wakati unautua hakikisha umetuama kabla kwenda kuyatazama matukio yenye ukakasi.
Hapa bwana director akiweza kuzoom utaiona logo ya FIFA approved ipo humu kwenye huu mpira. Uso mpira wa kubahatisha bahatisha. Una logo wa FIFA approved.
Kwa hiyo kuna mipira mingine ya kubahatisha.
Sheikh. Haya Hassan, twenzetu.
Nchi ina watu.
Twenzetu.
Bana, wiki hii kwanza waamuzi, wiki hii waamuzi wamesemwa sana. Sasa kwenye kusemwa kwa waamuzi, nataka nifahamu wewe binafsi leo utakwenda kuzungumza nini?
Hassan, unakumbuka tuliyoyaongea
Lakini lawama nyingi mno zilikuwa kwa waamuzi wiki hii.
Unakumbuka Alhamisi iliyopita?
Mimi sina nilifanya kipenga.
Tulikuwa studio ndogo sana.
Una bahati Una bahati ya kufanya mtangazaji kinara. Una bahati ya mtende. Karibu tuendelee.
Shughuli tunayo.
Shughuli tunayo.
Tuliwasifia sana waamuzi wiki iliyopita.
Wiki iliyopita eh?
Yes. Alhamisi iliyopita.
Japo kuna Tuliwasifia kiasi. Rafiki yangu Komba kuna namna
Mimi niliwasifia sana.
Tuliwasifia?
No, kuna wale wa offside kidogo.
Offside zetu tuliwasema sana.
Yeah. Tuliwachapa.
Tuliwachapa.
Tuendelee leo. Moja kwa moja naanza na uwanja wa Lake Tanganyika.
Kigoma hiyo.
Kigoma, mwisho wa reli.
Ngoma ilimalizika moja bila bila hiyo.
Bila bila hii.
Kwa kama wananjenje mduara.
Ame Ibrahim Ame. Kitasa. Niseme tu kitu moja. Leo naringa Sheikh. Leo nitasimamisha napotaka mimi, nitapeleka napotaka mimi. Move hii hapa kwa haraka. Nani anaweza kuniambia? Anayemiliki, mwenye uwezo wa kumiliki huu mpira ni nani?
Wakati upo kule ulikuwa huringi.
Kaka. Kule rafiki yangu kule mpaka ubembeleze.
Hayo maswali tumeulizwa wote au ni mimi ndo naulizwa hapo?
Wote.
Ala.
Mwenye
Mimi nitawachia wageni leo.
Mwenye uwezo wa kumiliki huu mpira ni nani? Kati ya Ibrahim Ame na Blanco.
Kwa mimi ninaona mpira uko kwanza upande wa Blanco, si mchezaji wa Azam huyu.
Yes.
Upande wa Blanco.
Okay.
Japo mguu ambao unaonekana ndio una kasi kubwa ni mguu wa Mashujaa.
Ibrahim
Ame.
Wa Ibrahim Ame.
Haya, hapo hapo tuangalie wanavyoenda. Sawa. Hapa nani yuko kwenye nafasi ya kucheza huo mpira?
Blanco amesha win ball kwa macho yangu.
Ameshauweka kwenye himaya yake.
Kwenye himaya yake.
Au sivyo?
Ndio.
Kwamba huo mguu ulionyanyuka tayari upo kwenye motion wa kutaka kwenda
Una uwezo kucheza huo mpira.
Anapiga hatua hii hapa.
Amesha win tayari 100%.
Sawa? Amefanyikiwa Kuumiliki ule mpira, au sivyo?
Kuumiliki.
Uko kwenye miliki wa Blanco, sawa.
Ya Blanco.
Ibrahim Ame anachojaribu kufanya nini? Kublock huo mpira ili usiende golini, au sivyo?
Usiende golini. Ndio.
Sasa tunachoangalia kwenye scenario kama hii, intention ya defender ilikuwa ni nini? Je, intention yake ilitimia au haikutimia? Naomba tuangalie hilo sasa. Blanco anataka aucheze huo mpira. Ibrahim Ame yuko wapi?
Yupo chini.
Yupo chini.
Amefanikiwa kugusa mpira?
Bado.
Ameingia uvunguni just to block. Sio kosa kuingia uvunguni kublock mpira,
Ndio. A fault.
it's not a fault, lakini neno la nani, it's not an infringement. Hakuna uvunjifu wa sheria kwa kuingia uvunguni. Tunaenda mbele. Blanco sasa anaanza kupoteza balance kwa sababu hapa alikuwa na full balance of the ball, hapa tayari ana full balance of the ball, sawa.
Mwelekeo.
Anataka kwenda kucheza mpira. Ibrahim Ame, angalia, ameingia uvunguni.
Uvunguni.
Angalia kwenye socks nyeupe hapa, kwenye socks nyeupe ya Blanco, nyuma yake kuna rangi fulani ya blue.
Ndio.
Hiyo rangi ya blue ni bukta ya Ibrahim Ame, sio socks, ni bukta ya Ibrahim Ame.
Ibrahim Ame.
Hence Blanco anapoteza balance ya kuweza kucheza ule mpira.
Ndio.
Kumbuka kitu kimoja kwamba Ibrahim Ame kabla ya kuzuia mpira huku kutoka alikuwa hajaugusa mpira.
Ndio.
Angalia hapa vizuri, mutapata maelezo ya nini nilichokuwa nakisema. Top, mguu wa kwanza huo, sawa, wa Ame unaenda, halafu unaona hapa nyuma,
Ndio.
unaona mguu wa nyuma wa Blanco unapata kashikashi kutoka kwa Ibrahim Ame. Then Ibrahim Ame amegusa mpira mpaka hapo.
Hapana, hajagusa mpira.
Kwa hiyo alichofanyikiwa, ile intention yake ya kwenda chini kublock, akadisturb miguu ya Blanco.
Ni kucheza ya Blanco.
Hence Blanco anapoteza possession ya mpira, mpira unaenda mbele, Ibrahim Ame anauwai, anaenda kucheza.
Mpira.
Now hii kwenye football tuna foul za aina tatu. Ya kwanza careless foul, ya pili reckless foul, ya tatu excessive force, use of excessive force.
Serious. Use force.
Sawa. Use of excessive force, ikichezwa foul ya namna hiyo inaambatana na kadi nyekundu, kwa sababu huyo amehatarisha usalama wa mpinzani wake kwa kiasi kikubwa. Sawa. Reckless foul ni umeona bana, nimeshindwa kucheza huu mpira, au sivyo? Na mwenzangu anaweza akaleta hatari kwenye lango letu, ataenda atakuchezea foul kwa makusudi.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
But careless inakuja hapa kwamba Ame hakuwa tu makini kwamba ile sliding yake anaweza akamsababishia infringement Blanco ambaye tayari alikuwa kwenye umiliki, alikuwa kwenye eneo zuri ya umiliki wa mpira, lakini kutokana na yeye hakuwa makini, akaenda akamdisturb kwenye mguu wake.
Wa mpira.
Hii ilistahili kuwa penalty kick ambayo haikutolewa.
Penalty. Clear.
Sasa why haikutolewa? Inawezekana mwamuzi aliona kitu kimoja kwamba Ame alivyo slide hakujua ule mguu uliochukua mpira ni wa Blanco. Sawa. Alafu angalia position ya mwamuzi sehemu alipo. Mbele yake kuna mchezaji mmoja ana Sijui alianza kumtizama nani, alianza kumtizama assistant wake, anamwambia nyanyuka, lakini no, it was not right. Hii ilistahili kutolewa penalty. Hassan, una kitu cha kuchallenge kidogo hapa?
Ya, mi nadhani kwa waamuzi kwenye hili tukio wamepuyanga, na hiyo siwezi kupepesa macho wala kuyatikisa masikio, kwa sababu ni matukio ambayo yanaonekana kuwa mfululizo, kwa maana ya ukimtazama mwamuzi msaidizi yeye alikuwa karibu zaidi na alikuwa analiona, yani hakukuwa na kitu chochote ambacho kimemfanya mwamuzi msaidizi kushindwa kumsaidia mwamuzi wa kati, lakini mwamuzi wa kati alikuwa analiona na alifuatilia, yani ameenda kwa hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho.
Na tukio aliiona vizuri, of course, yes. Of course, of course, yes, yes. Kaiona vizuri kabisa. Yeah. Yeah.
Na mwamuzi wa kati alichokuwa yeye anasubiria mwisho wa tukio nini kitatokea, ndicho ambacho mwamuzi wa kati alionekana kuwa anakifanya. Kwa nadhani ni challenge kwa waamuzi pia. Huu ushirikiano ambao tunaambiwa kwamba hawa waamuzi wanapokuwa kwenye mchezo, manake waamuzi wote wanne wanakwenda kumsaidia mwamuzi msaidizi. Tazama mwamuzi, angalia hatua anazopiga, alafu tazama picha ya mwamuzi mwisho wa tukio anavyochungulia, alafu anavyo ishara ya mikono, alafu anavyomwambia mtu anyanyuke. Kwa hiyo nadhani wajitafakari sana kwenye hili, kusema kweli ni picha ambayo imeonyesha dhahiri kwamba waamuzi hawakufanya kazi yao ipasavyo,
Hassan, unachokisema ni kweli, na kuna lack of concentration kwenye kutoa maamuzi ya tukio hili hapa. Walichokifanya waamuzi ni hawakuwa makini na hii scenario, nini kilichotokea. But ukiniuliza mimi nitasema haya yana mwisho. Once tulikuwa tunamsikia Rais wa TFF akizungumzia masuala ya kaka yetu Wallace Karia akizungumzia swala la VAR, tayari wataalamu wapo kwenye mafunzo
na waamuzi wameenda kupata mafunzo kwa ajili ya VAR.
wameenda kupata. So anytime I hope VAR itaanza. Haya ni maamuzi ya yeah.
Kama kuna tukio lingine umelichukua labda sijui kwenye matukio ambayo umeyakusanya huko mbele ndo utachoka.
Yeah.
Nadhani nisiwahi kupiga hatua kabla ya kwenda kwenye matukio yenyewe.
Tunaondoka hapa.
Hapo Azam amenyongwa hiyo. Unajua kuna mtu kumchinjia huku alafu ile unampigia huku hiyo, hata bismillah usemi hiyo.
Kwa kweli, kwa sababu hata ukiangalia mita ambazo alikuwepo mwamuzi wa kati pamoja na msaidizi wake ilikuwa ni sio mbali sana.
Alikuwa mbali kutoka tukio,
Yaani mwamuzi wakati hakuwa,
alikuwa nje ya yadi 10.
Ndio.
mwamuzi alichelewa wakati.
Referee wa football
Mwamuzi wakati wa pembeni ndo alikuwa na uwezo zaidi wa kumsaidia.
alikuwa na eyesight
Yani
Na alikuwa
nzuri,
ilikuwa na uwezo yani mwamuzi ule kukimbia kwenda kwenye ule mstari ambao unaainisha kwamba alafu unakimbia unakwenda pale.
nyanyua kibendera, unatingisha, unawahi.
lakini alikuwa anakimbia hapo sasa, sijui alikuwa anakimbia kusaidia nini.
Kuna kukimbia kwenye kumsaidia mwamuzi kumwashiria kwamba this is a penalty. Sawa.
Pale ameteleza basi tuseme.
Shanel, unanipa tuition ya zile sheria za kule.
Yes, za volleyball.
Sawa. Tulia, mbona una haraka dada wewe? Hebu subiri basi. Eh? Yani
Sawa, nisikimbie. Yeah, sure.
sitaki watu wajue course nyingine nayoifanya sasa hivi.
Yeah, sawa, utawa surprise. Kabisa, utawa surprise.
Haya, Hassan, leo tuna kachumbari. Tunaenda na kachumbari. Mimi sina interest na Debora Fernandes kukosa goli, au sivyo? Nina interest na vitu viwili hapa vimetokea. Sawa. Huu mpira ulitoka hujatoka? Moja hiyo. Ya pili, huyu ni Kibu Dennis. Mdoe hakuona Kibu alichomfanyia nani defender?
Kwenye maswali mawili ambayo umeuliza, la kwanza mpira kutoka au haujatoka, kwangu mimi haujatoka.
Haujatoka. Hiyo sawa.
Na swali la pili ambalo umeuliza kwamba Mdoe hakuona, sijui nisemeje, lakini Kibu amefanya madhambi.
Hii hapa tuangalie.
Hapa mpira haujatoka kwa sababu ili utoke lazima utoke mpira wote 100% na sio 99.999%.
No doubt, sawa, mpira ulikuwa yes. Yes. Tisa.
100% mpira wote uwe umevuka goal line ama uwe umevuka ule mstari wa touchline.
100%. Sawa. Alichokifanya Kibu?
Ni madhambi kwa sababu aliyekuwa ana uwezo wa kucheza huo mpira kwa karibu zaidi ni beki wa Dodoma Jiji.
Hapana. Kibu alikuwa na uwezo wa kucheza, lakini alichokiona bora amondoe huyo defender ili abaki free. Kibu alishafika kwenye mpira. Unasikia? Beki wa Dodoma Jiji alikuja Lakini wewe kuwa katika umiliki wa mpira, sawa, haimaanishi ukamvunjia mtu sheria, au sivyo? Wewe endelea kumiliki mpira, yeye atajua yeye jinsi atakavyochukua huo mpira. Kwa hiyo hapa mpira kutoka haikuwepo, lakini kabla Kibu hajapiga cross, ingependeza kama ingeweza kutolewa free kick kuelekea lango la Simba. Sawa. Bwana pacha wetu Pasco Kabombe
Ndio.
aliniambia kazi, kuna hii mechi mimi nilikuwa njiani, kuna sehemu nilikuwa naelekea, akanipigia, bwana, kuna tukio la maana sana limetokea ambalo litaenda kutoa darasa. Kagera Sugar wamempiga free kick.
Wamempiga, wamepiga.
Wamepiga free kick, nimesema Sheikh.
Zungumza vizuri bwana kazi bwana.
Kama hujasikia vizuri Sheikh, hiyo soko sangu mimi.
Basi sijasikia vizuri. Wamepiga, hawajampiga.
Wamepiga free kick.
Free kick.
Sawa. Free kick imemgonga defender wa Fountain Gate.
Sawa sawa.
Mpira ukaingia golini. Lakini wakati free kick inapigwa na David Charles Luhende,
Ndio.
mtaalam wa dead ball. Sawa. Tuna wachezaji takriban watatu wako kwenye offside position.
Offside position. Wawili.
Sio watatu.
Wa Kagera Sugar.
Wawili wa Kagera.
Wa Kagera.
Sawa.
Yes, wachezaji wawili.
Wawili.
Tayari wameshaingia kwenye nafasi, lakini mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili, au sivyo?
Washaingia, yes. Wapo karibu zaidi na goli kuliko wapinzani wawili. Wapinzani wawili. Ni wachezaji wawili, ndio.
Mpinzani aliyopo mbele yao ni mmoja, goalkeeper Fikirini peke yake.
Yes.
Kwa hiyo tayari, but sheria namba 11 inatuambia it is not an offense by itself to be in an offside position.
Sawa sawa.
Sio kosa kuwa
Kuwa kwenye eneo la kuotea.
Eneo la
kwenye nafasi ya kuotea, au sivyo?
Eneo la kuotea.
Inakuwa kosa pale
hapo gusa mpira.
Nufaika.
unaponufaika, mpaka unufaike kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo.
Na faike.
Na hii sentence leo nitaitumia sana.
Yeah, sure.
Tutavuka mpaka nani? Tutaenda mpaka kwa Awazi kule Zanzibar. Mr. Sanchez. Unamjua Awazi?
Nishakujibu kaka, simjui.
Sasa zile nakuuliza unamjua Mr. Sanchez, sasa nakuuliza unamjua Awazi?
Simjui kaka.
Haya basi utamjua tu shehe. Na ashakuja hapa kwenye nani? Kwenye kipindi cha Viwanjani ashakuja.
Inawezekana kaja.
Haya. Sasa kuwa kwenye nafasi ya kuotea sio kosa.
Au mtu kidole kaka.
Sio kosa.
Sio kosa.
Kabisa.
Ni kunufaika. Hawa wachezaji wawili wamenufaika vipi na huo mpira?
Hawajagusa mpira. Hawajagusa.
Hawajagusa, au sivyo?
Hapo wajua sisi ambao tumekaa kaa sana darasani na sheria tunazijua, kwenye matukio ya namna hii wala hayatusumbui sana. Na hapa sasa ndo uwanda wangu mpana wa kuwafungulia watu maisha, wa kuwapa watu darasa, wa kuwatoa ukakasi. Hawa mabwana hawajanufaika na kuwa kwenye hilo eneo la kuotea, lakini kilichowanufaisha wamemnyima nafasi ya kuona huo mpira wakati unapigwa mlinda mlango.
Ewa.
Kwa maana yake sasa washanufaika.
Si kweli. Si kweli.
Angalia hapo.
Si kweli.
Angalia hapo.
Sawa.
Twende.
Tunaangalia.
Basi unaona.
Lakini na ball haijatouch mtu wa Kagera.
Haukwenda nani? Mpira haukwenda golini.
Haukwenda?
This shot did not go to the goal.
Hapana, rudia shot.
Sawa, inakuja offside camera.
Sawa.
Mpira haukupigwa kwenda golini. Sawa? Mpira haukupigwa kwenda golini.
Hii shot kazi.
Subiri Hassan, subiri, hii hapa shot yenyewe. Sawa? Huu mpira hapa unapotoka kwenda kwa Fikirini, wanayemzuia Fikirini ni nani?
Hayupo.
Defenders wake.
No.
Defenders wake.
Kazi.
Ukuta ni wa defenders wake.
Kazi. Mimi nitatoka sasa hivi kwenye kipindi chako.
Huwezi kutoka, huwezi, kwa sababu nitakushawishi mpaka ukubaliane na ninachokisema.
Rudia maelezo yako.
Free kick hii inapopigwa, goalkeeper, wewe si goalkeeper,
Hapana.
Leo unaruka.
Hapana, sije kwa goalkeeper.
Leo umekataa.
We. Sasa kwa goalkeeper.
Hassan, wewe ulikuwa unasema mimi goalkeeper.
Utege huu. Kaka niangalie vizuri kaka.
Unasikia?
Wewe ndo goalkeeper, mimi striker.
Haya subiri. Haya subiri. Goalkeeper anapanga ukuta kutoka post ya kwanza.
We. Walinzi waliomziba goalkeeper ni hawa au unawaongelea hawa?
Hii yes, mimi nasema hawa.
Leo hauna namba pale kwani leo?
Zipo. Zipo namba.
Mbona utumie vizuri hii bodi wakati ulikuwa unaililia?
Sheikh. Hawa.
Hao ndo
Hawa ndo wanamlinda goalkeeper. Kwamba hawa wanazuia huu mpira ukipigwa usiende direct golini. Hawa ndio wanamzuia.
sawa. Naomba nikakae.
Kwa hiyo hawa
Naomba nikakae.
si unataka kuondoka? Nimekwambia huondoki Sheikh.
Tuendelee. Tuendelee.
Sawa. Hawa ndio waliokuwa wanamblock. Kwa hiyo alichokiona Luende yeye kapiga kwenda hapa katikati. Sawa. Wakati unaenda hapa katikati bado hawa wachezaji waliotea wanamzuia goalkeeper.
Haoni vizuri hapo.
Haoni vizuri kwa sababu gani? Mpira umeshakuja usawa huu. Au sivyo?
Ndio.
But huu mpira umeenda, umepitiliza, umeenda wapi? Nyuma, ambapo sasa Fikirini hii tukio analiona vizuri. Sawa? Mpira unamgonga defender ukaingia ndani ya goli. Umempita Fikirini pale pale. Kuna mchezaji aliyemzuia Fikirini kuona hiyo nani?
Mwanzoni alikuwepo. Lakini kwenye tukio hilo la mwisho ambalo leo unalisemea,
Mpira unamgonga defender unaingia golini.
hapo hakuna kilichomfanya Fikirini asione.
Then
Kwa nini mwamuzi alikataa hilo goli?
offside, ilinyanyuliwa bendera ya offside. Halafu
Sasa hapo kazi kama ilinyanyuliwa bendera ya offside.
unamhukumu mchezaji ambaye hajanufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo.
Kama imenyanyuliwa bendera ya offside.
Hajanufaika. Yes. Assistant referee ndiye aliyehukumu.
Sasa hilo ni kosa la mwamuzi.
Msaidizi ndio kwamba wamekataa goli ambayo haikustahili.
Kwa
Halafu angalia Fikirini alivyokuwa makini, alivyoona goli limekataliwa, assistant bendera ipo juu, au sivyo?
mimi labda mwamuzi angesema hawa wachezaji wamehusika kwenye kumnyima nafasi ya kuona mlinda mlango, ilikuwa ni sawa.
Yes. Ambapo hawajamzuia goalkeeper kuona hili tukio. Mpira umeenda kwenye defensive wall, haukwenda golini.
Bado hapo kazi kuna mahali tunavutana.
Unataka kujua nini Hassan? Hebu nisaidie.
Ehe, yani mimi ninachotaka kujua, hawa wawili walikuwa kwenye offside position ambayo sio kosa kuwa kwenye offside position, lakini mpaka goli linakwenda kufungwa, manake mwanzo huyu mlinda mlango alishindwa kuona vizuri, lakini baadaye mpira ulipokuwa ushapigwa,
Sawa. Sawa. Hakuona vizuri kwa sababu, okay, hakuona vizuri kwa sababu gani?
kwa sababu ya hao wachezaji ambao walikuwa mbele, unawazungumza hawa ambao wapo kwenye ukuta wawili, mwanzoni wakati mpira unapigwa ulikuwa unasema kuna ukuta ambao na wachezaji wawili walikaa kwenye ukuta
Mpira umeenda golini Hassan? Yes. Defensive wall.
Yes.
Yeah, wachezaji wake yeye.
Lakini mbele ya hao wachezaji kulikuwa ndo kuna mlinda mlango ambao walikuwa karibu zaidi na lango kuliko wapinzani wawili.
Yeah. Sawa. Wawili.
Sasa kama mwamuzi amehukumu offside, mimi naungana naye moja kwa moja kwamba hawa wawili walikuwa karibu zaidi na lango kuliko wapinzani.
Sawa. Wawili.
Kama amehukumu kuwa ni offside, mimi nasema iko sawa.
Nikwambie jambo moja Hassan, unasikia? Offside ipo hivi kwamba lazima aliyeotea anufaike, aidha kwa kuingilia mchezo, kwa kumwingilia mpinzani au kwa kumnyima goalkeeper a clear eyesight of the ball.
Sasa goli limefungwa, amenufaika.
Sawa? Hassan usicheke. Kunufaika kwa pale, unasikia? Ule mpira haujaenda golini. Naomba uelewe hivyo.
Haujaenda golini?
Ule mpira ni sawa na mimi nichukue huu mpira, au sivyo? Na upeleka kule. Sawa? Wewe umenufaika vipi na huu mpira?
Basi twenzetu mapumziko, tukirudi utakuja kuielezea vizuri.
Wewe unanufaika vipi na huu mpira? Umenufaika na huu mpira?
Umepita mbele yangu hapa mpira.
Umepita, umenufaika nao?
Hapana.
Lengo ilikuwa kwenda kwa Salim Sonko. Umefika kwa Salim Sonko haujafika?
Umefika. Sikaudaka wewe.
Mimi mpira David Charles Luhende alivyotaka kupiga ule mpira, hakutaka kupiga kuelekea golini. Hapa kwepo na mtu ambaye angeweza, wale watu waliokuwepo hawasababishi nani goalkeeper Fikirini kuona ule mpira kwa sababu
Lakini kulikuwa kuna wachezaji wawili ambao wao ya kuotea, yes.
wako kwenye nafasi ya kuotea, lakini wale walikuwa mbele ya goalkeeper katika movement ambao walikuwa wanaondoka kwenye hivi. Wale wachezaji kama wangeamua wanapitiliza mpaka nje ya uwanja, unawahukumu.
Lakini vile vile goalkeeper ametana.
Yani kuna kitu
Goalkeeper mwanzoni alikuwa
Aliona ule mpira ulivyopita, ukaenda kwa defender ukamgonga yule defender, halafu ndo unakuja golini kwake. Sasa kulikuwa yes,
na wakati David Chazi anapiga mpira huko
Mimi nadhani mwamuzi alihukumu kuwa offside kabla huo mpira haujakuwa.
Hassan, subiri, usidhani, naomba nikwambie, naomba usidhani, ngoja basi mimi nimalize.
Dhana lazima iwepo. Unajua kwa sababu gani?
Hassan, unanikatiza. Unasikia? Pale mpira ulipomgonga defender, kuna mchezaji amemdistract goalkeeper mpira ulivyoanza kuja golini.
Hakuna.
hayupo.
Hayupo, lakini mwanzoni ilikuwaje?
Yaani wakati mpira unapigwa
Tunazungumzia mpira ulipomgonga defender.
Yaani iko hivi, ngoja.
Hassan, mpira ulipomgonga defender kuja golini.
Tunatafsiri hivi, unaweza ukanielewa. By the time mpira unapigwa, kuna wachezaji wawili walikuwa kwenye offside
Yes.
position.
position. Sijui kama umenielewa.
Wamenufaikaje?
Ndio.
Mwamuzi huenda alinyanyua kibendera kabla hata huo mpira haujaingia golini. Ndicho ambacho kimetokea kwenye mechi ya Simba.
Kuna kitu kinaitwa, Hassan, kuna kitu kinaitwa wait and see.
Mechi ya goli la Simba nalikumbuka lile lililofungwa na Ateba akavua shati.
Asante. History.
Bwana, twenzetu kwenye mapumziko mafupi, muda mchache ujao tunarudi tena kwa minajili ya kuja kuzichambua na kudadavua matukio kadha wa kadha. Usibanduke, baki nasi hapo ulipo. Umefanya jambo kubwa kweli kweli kuendelea kusalia papo hapo ulipo, huku ukiendelea kujifunza sheria mbalimbali. Kuna wakati kama namvuta hivyo Osman Kazi, manake kama naona kuna mambo hayaendi sawa sawa, na anafanya hivyo ili kuweza kuona asije akayabananga waja mkaja mkamsema huko. Na kwa sasa studioni tunao wageni wengine ambao nao pia ni wadau mbalimbali wa michezo, lakini pia ni wadau wakubwa sana wa Kipyenga cha Mwisho. Abeid Hussein yuko hapa, lakini pia ninaye Dorcus Mfinanga. Nimeyatamka vyema majina yenu eh?
Vyema kabisa.
Exactly.
Abeid, mambo vipi? Uko fresh kabisa?
Salama kabisa. Niko fresh.
Karibu sana Azam TV.
Shukrani sana.
Dorcas, mapendeza sana.
Yes. Thank you.
Hii ni mara ya ngapi unafika Azam TV?
Oh, ni mara ya kwanza lakini na wish kuja more and more time.
Mbona umependelea moja niulize mara ngapi?
Karibu sana eh?
Mimi mbona hujaniuliza mara ya ngapi?
Wewe na wewe ni mara ya kwanza?
Ladies first jamani.
Toka nizaliwe.
Toka uzaliwe ni mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Karibu sana bwana. Hii ndio Azam TV, burudani kwa wote.
Shukrani sana.
Na nadhani mnaburudika vya kutosha.
Shukrani sana. Kabisa kabisa.
Yeah.
Bana, kazi wageni wetu wengine wamefika, ndio.
Kabla sijaendelea, na dakika 20 ya kutoa maamuzi mazito sana hapa. Na nawaomba seti iliyotoka kwanza waje hapa. Sasa nikwambia hawa ni kina nani.
Seti iliyotoka.
Hebu naomba kwanza moja.
So angekuja mwisho wa kipindi ndio ingenoga.
Sheikh, mwisho hapa mimi nikianza kufungulia booster saizi, dakika.
Kwa kuwa wewe si ndo mtozi wa kipindi? Wewe ndo mtozi.
Hassan,
Yes.
Naam.
nipo na majukumu ya kurusha mashindano ya volleyball
Ndio.
ambayo yanaendelea katika viwanja vya Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga pale.
Hii set tunaiona hapa ni set ya waamuzi wanaochezesha yale mashindano.
Ya volleyball.
Lakini cha ajabu nilichokutana nacho pale, walikuwa wananipa story za matukio za mechi mbalimbali mpaka nikasema jamani, nyie kwa sababu ni marefari wenzangu, nitawalika kwenye kipindi cha Kipenga cha Mwisho muje muone Kipenga cha Mwisho kinavyoandaliwa.
Umejifunza juu ya sheria za volleyball?
Waulize, watakwambia.
Nataka nimwambie maana mimi ni miongoni mwa watangazaji wa volleyball. Msimu wa mwaka jana nimetangaza volleyball.
Okay?
Jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanitesa na kunisumbua kwenye volleyball, pengine hata watazamaji wengine hawajui.
Kule hamna pushing lakini hamna offside.
Kuna kadi huku, si kuna kadi zile, kuna kadi ya njano na kadi nyekundu.
Hata kule zipo.
Yes, najua kama kule zipo.
Lakini utoaji wake sasa.
Kule inaweza ikatoka kadi nyekundu na mchezaji akaenda kupumzika afu akarudi akaendelea na mchezo.
Akarudi, yes.
Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Karibuni tena mara nyingine.
Shukrani sana.
Bana, nyie wawili mnaweza mkenda, Dorcas na Hussein waendelee kubaki na Abeid Hussein.
Yeah.
Yes. Kazi, tuendelee.
Haya. Alhamisi iliyopita kabla ya kipindi cha kipenga cha mwisho kuruka, kulikuwa na Mzizima Dabi. Hii ndio Mzizima Dabi tunayojua sisi.
Ndio.
Unasikia? Kulikuwa na matukio kadha wa kadha yalitokea ambayo yalihitaji jicho la tatu la kipenga cha mwisho. Nilitamani sana ningeingia kwenye uchambuzi wa hii mechi siku ile, lakini nasema acha watu wajitosheleze. Sawa, waongee, halafu kipenga kilivyokuwa cha mwisho tutakuja kusakafia. Sawa. Sasa angalia hii tukio la Idi Nado kuhukumiwa offside. Okay, hakufunga goli wala nini, lakini inawezekana labda kutokana na assistant referee kunyanyua bendera kuhukumu alipoteza concentration, au sivyo? Kwamba naomba tuangalie, je, Idi Nado alikuwa ameotea hajaotea? Very clear offside, yupo clearly ameingia. Sawa, ukiangalia kupitia shot zingine utasema Nado hakuwa offside, lakini tunapopata offside camera, line ya offside camera na hii, unaona kabisa Nado alikuwa mbele mbele, tena sio kidogo, sio ya kubahatisha, alikuwa offside kabisa, Au sivyo?
Alikuwa karibu zaidi.
Yeah.
So hii assistant referee namba 2 alihukumu ipasavyo, inavyostahili.
Huyo ndo Zawadi Yusuf.
Zawadi Yusuf, naam. Sawa kaka. Hapa nadhani
Yuko sawa. Makofi kwake.
naomba niende haraka haraka nikaangalie hii ya Sadun, alifunga goli
Kwenye hiyo Mzizima Dabi.
Hiyo hiyo Mzizi. Haya matukio yote matatu hapa nayo kuja nayo sasa hivi ni ya Mzizima Dabi. Sawa. Hii hapa Sadun kafunga goli. Sawa. Mohamed Mkono, mwamuzi bora wa msimu mwamuzi msaidizi bora wa msimu uliopita kutoka Tanga.
Kutoka Tanga huyo.
Sawa. Alihukumu offside. Je, kweli Sadun alikuwa offside? Ngoja tuangalie. Sadun hakika alikuwa ameotea.
Offside.
Offside.
Yeah.
Yes.
Why? Unaona second last defender wa Simba huyu hapa Sadun
Yeah.
yupo ameshaingia
Ameshaingia.
Ameingia ndani.
clearly kwenye, wakati mpira ndo unatoka mguuni kwa
Yes.
Faisal.
Faisal Salum. Kwa hiyo hakika tena Mohamed Mkono, angalia position ya Mohamed Mkono hapa alipo, unamwona kabisa he was in the very right position, ameweza kumuona Sadun kwamba alikuwa amezidi.
Position.
Kwa hiyo again hii ilikuwa ni maamuzi sahihi yaliyotolewa. Kidumbwedumbwe kipo hapa. Goli la kwanza la Simba. Offside sio offside. Offside sio offside. Tuangalie. Usiseme kwa nini Saddam Hussein Saddam nani? Hajachora mstari wa libero.
Anaitwa Saddam Abdallah Mushi. Saddam Hussein huyo mtu mwingine.
Huyo mtu mwingine.
Huyo familia yangu kabisa huyo Saddam Abdallah Mushi.
Mwingine kabisa.
Saddam
Abdallah Mushi.
Moshi huyo.
Abdallah.
Mushi.
Mashallah. Haya. Hii hapa. Saddam kafanya vitu vyake hapa. Mbona umeguna?
Huo mguu mmoja wa huyu bwana mdogo ndo Ateba eh?
Yes.
Huo mguu wake wa kushoto
Wa kushoto.
Ehe.
unanipa mashaka.
Unakupa mashaka gani?
Kama ameukanyaga mstari huyo.
Amefanyaje?
Ameukanyaga mstari.
Naomba uje hapa.
Kama nimesema.
Naomba uje hapa.
Alimradi unyanyue kaka.
Ila hana uhakika.
Yes.
Mimi sitaki kunyanyuka leo. Unaniletea kiti nimekaa kaka, unanyanyua tena.
Njoo hapa. Njoo hapa shehe wangu. Njoo hapa.
Ah, huko eh?
Haya, utizame huu mstari mweupe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Miguu iliyokanyaga mstari iko mingapi hapo?
Miwili.
Na nani?
Jezi namba 24
24 ya nani?
Ya Azam FC.
Aha.
Fuentes takuwa huyo, Jason Fuentes Mendoza na Ateba huyo.
Aha. Miguu yao
Lionel Christian Ateba.
Kaka, kweli vitu hivi vinahitaji, unaweza kwenda kukaa pale.
Inahitaji nini? Hadubini.
Hapana. Ili uweze kuapply hii unaminya hapa tap.
Ah.
Sawa bwana.
Sasa huku niliona kwenye kijani sana kaka. Vitu vyenu hivyo. Sisi wengine kubonyeza bonyeza hivyo hatuwezi.
Haya, hiyo hapa nimekuwekea kwenye kijani kidogo. Sawa? Alafu mwangalie na
Jason Fuentes Mendoza.
Hii ndio ile tunaambiwa kwamba a player is not in an offside position if he is in level with the second last opponent.
Opponent.
In level. Kwa jinsi ya picha hii niliyoipata mimi, kwa sababu sina ujanja wa kuchorea kitu tofauti. Picha niliyoipata mimi, unamwona kabisa mstari wa libero tuliouchora unakuja unagusa mguu wa Ateba pamoja na Mendoza.
Ateba.
It means hawa wawili kwa engo hii wanaonekana wako kwenye same level, hakuna aliyemzidi mwenzake. Na wakati huo huo
Mimi kazi hapo, hii picha bado haijanipatia jibu sahihi. Nadhani tungepata kamera ya nyuma ya goli.
Nyuma ya goli hapana kaka. Mimi nitakwambia kamera ambayo ingeweza kutupa a clear.
Yaani
Nisikilize Hassan. Unasikia? Nyuma ya goli itakupa
hata kamera namba 3 angetusaidia hapo.
Ngoja mimi nikusaidie kitu moja.
Namba 3 angetusaidia.
Naomba hii kamera yangu itufate hapa nilipo. Huu hapa si mstari mmoja. Ili tuweze kuhukumu offside. Au sivyo? Inatakiwa ipatikane kamera kama hii ambayo imenyoka.
Imenyoka.
Wewe hata goti likiwa limezidi, hii itatuonyesha.
Yeah, difference.
Unajua hata hili bero yako hapa kazi, mimi sitaki kuiaminisha jamii kwamba hii engo bana, hapana. Engo ngumu sana kazi, very tight.
Sasa mimi nilichokisema ni kitu kimoja, unasikia? Kwa engo ya kamera ambayo
Umeipata wewe.
tumeonyeshwa, kwa engo ya kamera tulioonyeshwa, hakuna namna yoyote nyingine ya kuweza kuichorea hii kitu. Ndio maana nikasemaje, tungepata kamera ambayo inatuonyesha hivi wote tuko kwenye mstari mmoja, tumenyoka namna hii.
Yeah.
Tumenyoka. Ndio utaona huyu mguu umezidi kidogo, huu
Imezidi huu.
Umezidi au uko nyuma?
umepungua.
Yeah.
Lakini kamera ya huu tunaonekana tuko hivi.
Yeah.
Tunahukumu vipi?
Hebu kazi iliachie hilo tukio afu tuone mbele inakuwaje kwanza. Samahani lakini.
Ni move tu inaondoka.
Kwa sababu hata unaona hapo bila libero. Bila kuchora libero. Hapo hapo
Kwanza hebu naomba tumtizame huyu jamaa. Mpira ndio ulikuwa unatoka hapa. Sawa?
Yeah.
Yeah.
Hapa mpira ndio ulikuwa unatoka na ndipo
Ndo natoka.
Jean Chalea huwa ndo amepiga hiyo pasi.
tunapotakiwa. Hapa ndio mpira ulikuwa unatoka na ndipo tunapotakiwa,
Kuhukumu kuwa offside.
au sivyo? Kwa hiyo kwa engo iliyopatikana hapa, ili tuweze kuitibu hii moja kwa moja, ilitakiwa ipatikane engo watu wote wako kwenye mstari hivi, na
Yeah.
Ilo nyuma.
hakuna ujanja wote zaidi ya hivyo. Hakuna ujanja wote wa kuweza kuichorea. Mimi nimechorea kutokana na picha
Kwa maoni yako wewe binafsi unasemaje sasa kwenye hilo tukio? Wewe si ndo kazi?
kwa mujibu wa picha hii ambayo tumeipata hii hapa. Hapa sio maoni yangu, ni muonekano wa picha. Unathibitisha kwamba Ateba na nani were in level.
Jason.
They were in level kwa mujibu wa hii picha.
Sio kwa mujibu wa Osman Kazi. Muslim akasema kwa mujibu wa Osman Kazi. Kwa mujibu wa hii picha, these two people miguu yao inaonekana they were level. Sawa. Ningepata picha iliyonyoka, maybe maamuzi yangeweza kuwa tofauti, lakini kwa hii tabaki na maamuzi ya assistant referee, tabaki nayo hayo.
Sawa.
Nakuja, okay. Hii ya Diakite. Sawa? Again, tunampata Mohamed Mkono. Sawa? Tunakuja tunampata Mohamed Mkono, tuangalie offside aliyoihukumu. Offside si offside?
Hapo inabidi sasa tuseme kwa mujibu wa picha ambayo tumeipata.
Clear offside.
Sawa. Tuondoke hapo. Twende kwenye tukio lingine. Tuna matukio mengi.
Hebu ngoja tupate darasa ndogo. Au kwenye nani? Kwenye volleyball.
Yes.
Ni sehemu gani mnakuwa na ugumu wa kutoa decisions kama hizi?
Sehemu ya kwanza zinaweza zikawepo nyingi kwa sababu kwenye volleyball yani within a second maamuzi inabidi yatoke kwa sababu kuna quick balls. Sehemu ya kwanza ni center line, ile line ya kutenganisha team A and B. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Kwa hiyo ni kwa namna gani inaleta ugumu? Ni muda ambapo ball inakuwa juu ya neti na two players wanakuwa kwenye contact, the same contact, kwamba huyu huko ana spike, huyu huko ana block. At the same time kwenye kushuka chini, ile landing ya players lazima pia uzingatie. Kwa hiyo unapokuwa quick kule, ukichelewa kushuka inaweza kukuletea ugumu pale kwamba spike akispike kwenye landing anaweza akaland kwa kutua kwenye uwanja wa mwenzake. Na block anaweza akaland kwa kutua kwenye uwanja wa mwenzake. Kwa hiyo within a second uangalie juu, utue chini, uangalie chini.
Angalia na chini. Yeah.
Hiyo ndo sehemu ambayo inaleta utata kwa upande wangu mimi kama mwamuzi.
Okay. Dorcas?
Mimi kwa upande wangu, sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa na shida mimi kwenye mambo ya kwenye line zile za pembeni ambao wanakaga watu judge line zile, mpira pale unapoenda kutua, usipokuwa makini, yani mpira unapoenda kudondokea kama uko kwa sababu kuna judge line wanne pale, aidha wanaweza wakakaa wawili au wakawa wanne wote.
Dorcas?
Kwa hiyo kama unaenda kudondokea mbele upande ambapo first referee anakuwepo juu na wewe ndo unakuwa mkono wake wa kulia, kama itaenda kudondokea kule mbele kabisa, aidha mpira unaweza usione kwenye line pale ukagonga yani ndani ya line. Yani kwa kawaida mpira unakuwaga hivi, mpira unapotua kwenye line ukawa ndani, hata kama haujamalizika, ila ukawa umegusa tu ile line, yani mpira unakuwa uko ndani, lakini ukitoka kabisa inakuwa hujafanyaje, yani sijui nielezeje hapo,
Yeah, kwa simple definition anamaanisha kwamba mpira
yani
Mimi nimeongea baada ya kifafa kabadilisha.
unavyokuja hasa ile attacking ambayo ni fast balls, yani ina speed sana. Imespikiwa, alafu anajikuta kwamba yeye ni line judge namba 1, kwamba anakuwa kulia kwa mkono wa referee namba 1 ambayo yuko juu.
namba moja, yes,
Sasa mpira ukatua kwenye engo,
Yule ambaye anakaa katikati kwenye ile net ndio tunamuita mwamuzi nambari 1.
namba moja anakuwa juu,
juu, katikati juu, Kuna katikati chini, katikati juu.
Juu, yes. Maana kuna ile kama ngazi anapanda ndo anasimama pale.
yule ndo first referee, wa pili anakaa mbele yake chini.
Huyo ndo first referee chini.
Chini.
Sasa mpira umespikiwa na spike ambaye yuko karibu na referee namba 1, alafu sasa ukaspikiwa kwenye engo ya mbali na ya line judge namba 1. Hapo sasa ndo anapata ukakasi wa kufanya maamuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuwa mbali kidogo na line mpira ambako umetua. Kwa hiyo anajikuta kwamba mpira anashindwa kurecognize, je, ni ndani ni nje, hasa ule mpira ulioko karibu na mstari.
Anashindwa kujua kwa mapema zaidi ni ndani nje kwake yeye kwa upande wake kama mwamuzi wa kibendera.
Kwa hiyo unatakiwa uwe haraka sana yani katika kuangalia.
Na wewe mara nyingi unakuwa mwamuzi wa center au unakuwa wa pembeni?
Na second referee zote zote it depend na mechi. Judge line zote nakuwepo.
Na kaka?
Pote pote. Mimi ni naweza kusema ni mwamuzi kiraka.
Kiraka.
First referee, second referee, line judge,
Ila
Judge line.
scorer.
Referee, mimi nichukue sasa uwanja.
kuna eneo ambalo unapenda zaidi ukiwa unasema hapa na enjoy hapa.
Yeah, na napenda zaidi kuenjoy sehemu ambayo inanipa utata.
Kwa first referee.
First referee.
Hassan.
Dada?
Hassan.
Ngoja malizie mara moja swali la mwisho. Una enjoy zaidi ukiwa first au second referee?
Mimi napenda kukaa second. Nihangaike pale chini nione vizuri, nimsaidie aliyoko juu.
Goli la pili la Simba. Goli la pili la Simba.
La pili la Simba. Hii nadhani tutakuwa tumepata engo nzuri mpaka hapo. Hili ni goli la pili. Hii bwana.
Hii bana mimi sina shaka nayo.
Haina mashaka tumepata engo nzuri kabisa. Hii camera operators wamefanya kazi yao ipasavyo. Kazi nzuri sana wamefanya.
Ilionyesha clear vizuri.
Very clearly
Yes.
Yeah.
Yeah.
kwamba
Ni offside.
Fabrice Ngoma alikuwa totally offside wakati Kibu Denis anaopiga mpira kichwa.
Anautoa mpira. Yeah.
Hakuna ile mambo ya kusema, unasikia?
Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice tena.
Unasikia? Hakuna ile mambo ya kusema kwamba mpira umetoka kwenye rebounds. Sawa? Wakati Kibu ameupiga mpira kichwa tayari Fabrice Ngoma.
Fabrice, yes.
Sasa kazi tuende haraka haraka, tuna dakika 1.5 kwa mujibu wa mtozi wako msaidizi hapo.
Umeona huyu hapa Fabrice Ngoma alikuwa tayari ameshapotea.
Hiyo haina mashaka ni offside bila shaka.
Naomba nimalizie na haya matukio mawili ya haraka sana.
Dodoma hiyo sasa naonekana.
Dodoma, Simba na Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji au Dodoma Jiji na Simba.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji na Simba.
Dodoma Jiji na Simba. Sawa? Mohamed Hussein.
Zimbwe.
Kaka, mimi sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba mchezaji wa Dodoma Jiji aliucheza mpira.
Naam?
Aliucheza mpira. Alafu ule mpira ukamgonga Mohamed Hussein ndio ukatoka goal kick.
Mimi sitaki kutia neno hapo kaka. Hapo.
Umenyanyua mikono.
Hapo nakuachia kazi kaka.
Ngoja nikupelekee hii.
Wewe si ndo Pilato? Mimi utakachokisema hapo naungana na wewe.
Yes. Mohamed Hussein hapa aliutanguliza mpira, lakini hii hapa twende taratibu.
Aliyeutanguliza ni Mohamed Hussein.
Hussein, yeah.
Mpira ukupigwa na Mohamed Hussein bwana.
Halafu hapa mpira unachezwa na nani?
Rudia vizuri ujiridhishe. Maana mpira ulipigwa na Awesu Ali Awesu. Zimbwe kwenda kukuta mara ya kwanza tu. Alafu Salmini Idi Hoza, unaona?
Hii hapa Zimbwe ndio anaenda anaufukuzia mpira na Salmin Hoza naye anaufukuzia mpira huo huo. Hapo alianza kucheza nani? Alianza kucheza mpira nani?
Hoza.
Hoza.
Wao neno.
Penalty hapana.
Mimi sitaki maneno hapo.
Hapa penalty hapana. The same naenda nayo kwenye penalty ya Tanzania Prison.
Hamna penalty eh?
The same. Tanzania Prison penalty waliopewa no. Clearly defender ameucheza mpira very clearly.
For the first
Sawa.
Sawa bwana.
Kwa hiyo penalty waliopewa Tanzania Prison dhidi ya Fountain Gate,
Fountain Gate.
Fountain Gate.
penalty waliopewa Simba against Dodoma Jiji, zote sio penalty. Salamu alaikum.
Wewe si ndio umesema?
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam bwana. Basi tumemaliza kipenga, tunaondoka jamani. Karibuni tena siku nyingine.
Shukrani sana.
Muda hautoshi.
Shukrani sana.
Au sio?
Yeah, ni kweli. Shukrani sana.
Shukrani sana.